Nivumilie kwanza, nafanya kipimo kama dakika 10 hivi tutaongea. Na hicho kiweke tu.
Hiki ndio nilikuwa naomba baadaye nikuulize.
Mimi na ushauri,
Ndio dokta.
kamwambie mzee
Aha.
Msigwa anasema
Ndio.
ile chai niliyoinywa,
Nani?
ile chai uliokunywa siku ile hapa
Ile chai niliyokunywa ilikuwa Jumanne ile.
Jumanne, ambayo Jumanne,
Jumanne. Ile chai niliyokunywa Jumanne. Ehe.
kesho naweza nikaipata.
Unasema unaweza ukaipata wewe sasa. Ehe.
Yeye afanye kila linalowezekana na wewe uipate. Na kinachofanya niseme hivyo, wewe uliinywa mara moja tu.
Mm. Samahani dokta, hapo kidogo umenichanganya.
Yo. Ni hivi,
Ndio, nakusikiliza taratibu.
ulikunywa siku ya Jumanne mara moja.
Nilikunywa siku ile ya Jumanne, ehe.
Mara moja.
Sawa kabisa, ndio.
Sawa?
Ndio.
Ulikunywa tena au ndo pale pale?
Jumanne nilikunywa vikombe vitatu. Hivyo vikombe vitatu ndo mpaka ikaingia kigiza kile, nilikuwa nimeondoka usiku. Kaniambia baada ya nani ya wiki uje, si Jumanne kwa Jumanne si ndio wiki, ndio maana leo Jumanne nimekuja. Wewe ulichanganya tu ile kusema Jumapili. Jumapili ilikuwa huko nyuma moja uliniambiaga njoo Jumapili.
Haya. Haya.
Nilikunywa vikombe vitatu dokta, ile nani ile Jumanne, na ndio mpaka ikapelekea nikawa nimeondoka hapa usiku ile.
Sawa.
Ndio, mpaka hapo nimekuelewa, ehe.
Umenielewa?
Nilikunywa vitatu, ehe.
Sasa
Ndio.
ile unatakiwa unywe vikombe 5
Inatakiwa ninywe vikombe vitano.
kwa siku hii, kwa siku moja.
Moja, ndio.
Wewe ulipata 3.
Vitatu, ndio.
Sasa huenda kesho nikaipata.
Ndio.
Tulipima mstari ulikuwa uko wiki.
Ndio, na uliniambia hivyo kwamba ni nani baada ya kunywa ile ukaniambia umekunywa hii umeisogeza niko wiki, uliniambia, nakumbuka maneno uliniambia, ndio.
Na ulipiga, nilikupa kipimo kile cha kwanza na cha pili.
Kile kipimo changu
Sawa?
ndio.
Sasa leo kutoka Jumanne mpaka Jumanne ni wiki moja.
Ndio. Mm. Moja, ndio, na uliniambia nirudi baada ya wiki moja, yani ina maana inakuwa Jumanne ndio leo. Mhm.
Bado tuko wiki na mstari haujakaa vizuri, yani umekata. Kwa ninavyofahamu damu yako,
Ndio.
njia ya mkato ya kutufikisha mapema unapotaka ni ile chai.
Ndio. Mhm.
Sasa mwambie afanye kila inawezekana, kesho isizidi kwenye saa 7 6 itaisha, kwa sababu ni chache na haipatikani isipokuwa paka kipindi cha mvua.
Mm.
Sasa vijana wamenisaidia, wamepata, lakini wamepata kidogo.
Mm. Mm.
Sasa kutokana na jinsi ninavyokufahamu,
Mm.
mpigie, mwambie nimeenda kwa Msigwa, mpigie picha na vipimo umtumie, kipimo kiko hivi. Na hii hata tukiirudia tena majibu atashuka zaidi hapo.
Mm.
Sio nimeongeza maji makusudi ili nione itatoka vipi, lakini bado imekatika.
Mm.
Sasa hii ukiitumia kwa siku moja mara 5,
Mm. Mm. Yaani unaposema mara tano ina maana
kila baada ya masaa mawili
kila baada ya masaa mawili ili vikombe mpaka nimemaliza.
mpaka jioni inakuwa ni mara 5. Alafu utabaki unakunywa mara hii kwa muda wa miezi 3.
Moja. Mhm.
Sawa.
Sasa samahani, nimekuelewa. Ngoja nione kwanza kama umemaliza kuongea. Mpaka hapo nimekuelewa.
Tutakuwa tumepata jawabu zuri kwa hili tatizo lako kutokana na ile kukatakata.
Mm. Mm.
Sasa kwa hii kwa siku moja inatupa majibu haya,
Mm.
Ni jambo zuri. Na kutaka ulione hilo, sasa hivi tumepima dakika 5.
Ndio.
Kama una hela nyingine ya kipimo, tupime kipimo kingine, utaona kwa kufata masharti ya kipimo utaona umeshuka zaidi.